Fainali tayari.
Fainali tumeingia kibabe, fainali tumeingia kibabe, huku tumempiga 2-0, kule kwake kajitahidi kapata goli moja na kombe linakuja Jangwani. Kombe linakuja Jangwani.
Kuna mtu anasemaje? Anasema bwana, hiyo imekuwa kama vile utani utani tu, lakini ni kawaida tu.
Utani utani anafanya Simba mara 4 robo na kilo moja. Utani utani ana Simba robo robo na 4 kilo moja. Mimi Yanga sifanyi utani. Nimeingia fainali kibasi, niko serious. Mbele ya kocha Nabi, uongozi GSM.
Kwambiaje? Sisi tunamfanya kama tulivyomfanya Mazembe, kama tulivyomfanya kule nini? Nakwambia hivi kaka, sisi ndio Yanga baba. Ngoja basi, muulize Mazembe. Muulize Mazembe. Muulize Mazembe kafanya.
Bwana,
Sasa hivi
wanasema sisi unasikia Simba wanachosema wao, wanasema sisi tunakutana na timu mbovu, lakini kwenye hizo timu walizokutana nazo wameenda mara nne. Kama mwanamke anakata viuno tu, mtoto hana.
Umesikia hamna kitu? Wanajua ukweli, wananipinga, wanakataa ukweli. Nisikiliza kwa makini. Wananipinga kuhojiwa kwa sababu wanajua nitaongea ukweli, na siku zote Watanzania hawapendi kuambiwa ukweli, ila mimi huwa napenda kusapoti chochote kile kizuri. Nikimaanisha ya kwamba hebu fikiria, niliwahi kutabiri kabla ya mechi nne au sita, nimeambia Yanga asipofika fainali nitalilaumu benchi la ufundi. Na kwa nini nazungumza Kwa nini mimi kweli mtani?
Mtani?
Kwa nini nimezungumza hivyo? Kundi la upande ule pale wote ni kundi bovu. Lile ni kundi bovu sawa sawa na odi ya vichaa lazima apatikane mwenye nafuu kati yao. Sio umeelewa?
Nakwambia kweli. Mpaka Yanga anafika hapa. Mpaka Yanga anafika hapa, Simba ndo kampeleka. Nani? Simba ndo kampeleka mpaka Yanga anafika hapa. Simba ndo kampeleka.
Umemsikia huyo?
Ngoja katika timu, ngoja katika nane bora, niambie timu El Ahly, Raja Casablanca, Wydad, Mamelodi, niambie mmoja wapo ambao anashiriki michuano ambao anashiriki Yanga. Hata wao wanaenda kushiriki Super League. Niambie mmoja wapo ambao anashiriki michuano ya shirikisho.
Wewe muone kama jamaa vile kama amezungumza ukweli
Hawa kama machizi, chizi anatoka hapa mpaka Morogoro anaokota makopo. Mimi nimetoka hapa mpaka Morogoro. Huyu kama chizi anakwenda mbali mrefu anarudi na makopo.
Toka Tanzania ianzishwe, toka Tanzania ipate uhuru mpaka tunafika na ndevu zetu hizi hapa. Ulishaifikia wapi? Timu imeleta imeingia fainali.